Baada ya kukua kwa sayansi na teknolojia kwa kiasi kikubwa sana duniani, kila mtu amekuwa akijua kufanya miamala katika simu yake, katika benki na katika sehemu mbalimbali ambazo zinajihusisha na shughuli za kifedha. Sasa kumekuwa kuna utapeli wa aina nyingi sana ambao watu wanatumia njia janja janja kuweza kuwaibia watu. Sasa kumekuwa kuna mbinu nyingi sana ambazo wao huwa wanazitumia ili mradi tu waweze kuwaibia watu wenye pesa katika simu zao. Sasa kumekuwa kuna hii tabia mara nyingi sana, serikali imepiga vita sana, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiibiwa kiwepesi sana. Sasa leo naenda kufundisha ni jinsi gani unaweza ukazuia mtu asiweze kukuibia pesa zilizo katika simu yako, hata ikitokea amekuibia simu, lakini pesa zako asiweze kukuibia. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Kuna mbinu ambazo wezi wanazitumia kuwaibia watu fedha zao zilizopo kwenye simu baada ya kuweza kuwaibia simu zao za mikononi. Sasa hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu wote duniani. Wamekuwa wakihangaika ni jinsi gani watazuia pesa zao zisiweze kuibiwa. Sasa tuende sambamba. Kuna tukio moja limewahi kutokea. Kuna mtu yeye aliibiwa simu yake. Siku moja baadaye ikafanyika miamala ya kuweza kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti yake ya M-Pesa kiasi cha zaidi ya shilingi 300,000 kwenda kwenye namba tofauti tofauti za simu. Swali ambalo watu wengi wangependa kujiuliza ni kwamba huyu mwizi aliweza kuijuaje nambari ya siri ya aliyeweza kumuibia simu hadi kuweza kuaccess akaunti yake ya M-Pesa na kutoa fedha. Wengi wetu wanaweza kusema watu wa kampuni za simu wanahusika katika hili. Hebu nifuatilie vizuri ujue mbinu inayotumika na mpaka mtu anaweza akamwibia mtu simu yake na hatimaye akaweza kuhamisha pesa na fedha zote zilizo kwenye akaunti yako ya simu. Sasa sikiliza, endapokuwa simu inakuwa imeibiwa, kama simu yenyewe ina password, wanachokifanya wezi hawa wanatoa laini na kuweka kwenye simu nyingine, ambapo hatua ya pili mwizi atataka kujua laini hiyo ya simu imesajiliwa kwa jina gani. Hivyo atapiga nyota 106 leli, na baada ya hapo atabonyeza namba 1 kama laini imeweza kusajiliwa. Atakuwa amepata kujua jina kamili la mmiliki wa laini hiyo. Hatua ya tatu anayoifanya, atataka kufahamu akaunti ya mwenye simu, mfano M-Pesa ina kiasi gani cha fedha. Hapo mwizi atatumia simu yake ama simu ya mtu mwingine anayefahamiana naye kutuma kiasi fulani cha fedha. Mfano atatuma shilingi 2,000 kwenda kwenye namba ya simu ya aliyeibiwa. Pesa hiyo ikishaingia automatically laini ya simu iliyoibiwa italeta SMS inayoonyesha kutumiwa kiasi cha fedha na salio lake jipya la wakati huo baada ya kutumiwa fedha litaweza kuonekana. Na sasa hapa ndipo utata unapoanzia. Baada ya mwizi kujua salio, sasa anaweza kuweka mikakati ya kuiba. Kama akaunti ya aliyemuibia ameshajua simu hiyo ama akaunti hiyo ina kiasi cha fedha zinazoweza kuibika. Hatua ya kwanza, anapiga simu customer care ama katika mtandao husika kitengo cha huduma kwa wateja na kujitambulisha kuwa yeye ndiye mwenye laini ya simu iliyoweza kuibiwa. Kumbuka jina halisi la laini analo tayari. Hatua ya pili, akishapiga simu atawaambia kuwa amesahau password ya akaunti yake. Customer care watakachotaka kujua kutoka kwake ni lini alifanya muamala wa mwisho na ilikuwa ni kiasi gani na salio lake la kwenye akaunti yake ni kiasi gani. Kumbuka taarifa zote hizo jamaa anazo tayari. Hivyo anawaeleza watu wa customer care na watamuelewa vizuri tu. Na kutokana na usahihi wa taarifa za mwizi alizoweza kuzitoa kwa customer care ama mhudumu wa huduma kwa wateja, wao watamwamini na kumtumia kodi namba ambazo atatumia kubadilisha nambari ya siri, na hivyo ataweza kufanikiwa kuaccess akaunti yako ya victim na kufanya miamala vile atakavyo. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya malalamiko ya watu wengi sana. Wamekuwa wakijiuliza kwa nini wezi wanaweza wakaiba simu, haifahamu namba ya siri, lakini akatoa pesa. Moja kati ya kitu ama moja kati ya njia ya kipekee ambayo huwa wanaitumia ni njia kama hii. Kwa hiyo kitu cha muhimu na jinsi gani unavyoweza kuepukana navyo, ni vyema ikitokea mtu ameweza kuibiwa simu yake, immediately ama kwa haraka zaidi apige simu katika kampuni husika, kama ni Voda au apigie Vodacom, kama Tigo au apigie Tigo, kama ni Airtel au Awapigie Airtel, kama Halotel awapigie Halotel ili kuweza kutoa taarifa ili laini yake iweze kublokiwa mapema sana. Hiyo ni hatua nzuri na hatua ya kwanza kwa mtu yoyote yule aliyeweza kuibiwa simu ama kuibiwa laini. Usitumie muda mrefu kutoa taarifa polisi ama kwenda kufuatilia lost report pasipo kwanza kuwasiliana na service provider ama watu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Hii inaweza kusaidia kuzuia madhara yanayoweza kutokea mara baada ya mtu kuweza kukuibia simu yako. Asante sana. Kwa ufupi, mimi nashukuru sana kwa wale wote ambao moja kwa moja tumekuwa pamoja, ni jinsi gani umeweza kujua watu wanaweza kukuibia simu yako na kuibia pesa katika akaunti yako. Mimi nakushukuru sana kwa wewe ambaye kila siku tunakuwa pamoja, lakini nataka nifahamu ni kitu gani cha kipekee ambacho kilishawahi kutaka kukupata ama kilikupata katika wizi wa staili kama hii. Je, unajua ni mbinu gani nyingine ambayo wezi huwa wanatumia ili kuweza kuwadhulumu ama kuwaibia watu pesa zao? Hebu tuambie leo, share nasi katika comment ili wengi sana waweze kuelimika, wengi sana waweze kuzijua baadhi ya mbinu ambazo wezi huwa wanazitumia kuweza kuwaibia watu pesa zao katika akaunti zao pindi wanapoweza kuwaibia vyombo vyao vya mawasiliano kama vile simu na kadhalika. Karibu sana, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Sisi tunakupenda sana na tunakujali sana. Enjoy siku yako iwe poa. Bye bye.